نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Singida, ndugu yangu Sheikh Isa bin Sheikh Nasr, katibu wa mkoa wa Singida, ndugu yangu Burhani Amri Mlau, waheshimiwa mashehe wa wilaya waliopo, mashehe wa kata, wenyeviti, makatibu na viongozi wa taasisi mbalimbali waliojaliwa kuhudhuria nasi katika tukio hili muhimu, na baba na wakina mama, itifaki imezingatiwa. Wakati nikisikiliza hotuba ya Sheikh, nilikuwa naikumbuka taswira ya Singida. Kaka yangu Burhani anakumbuka kwamba mimi ni mdau mkubwa wa Singida. Nimeshiriki matukio mengi ya sulhu hapa Singida, lakini kwa bahati kuna wakati mambo yakakaa sawa, lakini ndivyo kuna wakati mambo huwa yakajirudia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ittaqillaha haithuma kunta, asema mche Mwenyezi Mungu popote unapokuwa. Wattaqwa, taqwa kama alivyoifasiri Imam Ali anasema taqwa alkhawfu min aljalil, maana yake ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Walqanaatu bilqalil, na kukinai kwa walistimalu walamalu bitanzili, na vitendo vyako vioane na maamrisho na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho walistidadu biyaumi rahim, na kujiandaa na siku ya kufa. Ukiyachukua maneno yote haya, tafsiri na tafsiri ucha Mungu, utaona ukiyaingiza kwenye akili na ukitafakari sana, ni maneno mazito sana. Na ndiyo maana kule Mtume anasema ittaqillaha haithuma kunta. Ukija kwenye tafsiri ya Imam Ali imesheheni kila mahali unapokuwa. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, siku moja anasema Mtume aliwaambia, man ya'khudhu anni hadhihi alkalimat fayamal bihinna au yuallimu man ya'mal bihinna, faqala ana ya Rasulullah. Siku moja Mtume aliwaambia, ni nani miongoni mwenu atachukua maneno haya akayafanyia kazi au wakawafundisha watakaoyafanyia kazi. Abu Huraira akasema, mimi hapa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Abu Huraira, fa akhadha biyadi fa'adda khamsa, akashika mkono wangu akahesabu mambo matano. Mmoja akasema, ittaqil maharim takun a'badu nnas, ogopa yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, utakuwa umefanya ibada sana kuliko watu wengine. Jambo la pili, warda bima kasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhia kile alichokugawia Mwenyezi Mungu, utakuwa tajiri kuliko watu wengine. Jambo la tatu, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, mtendee wema jirani yako utakuwa muumini uliyepituka. Jambo la nne, wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik takun muslima, penda wenzako wapate kile ambacho nafsi yako wewe unapenda upate, utakuwa Muislamu uliokamilika. Na la mwisho, wala tukthiri dhahik fa inna kathrata dhahik tumitu lqalbi, usikithirishe kujichekea ovyo, kucheka sana, kwani kucheka sana kunaumiza moyo. Ukirejea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka hadithi ya kwanza, ukija kwenye tafsiri ya takwa ambayo ameifasiri Imam Ali, na ukija kwenye hadithi hii aliyoipokea Abu Huraira, unapata mafunzo mazuri ambayo hautakuwa na shaka katika mfumo wa maisha yako. Siku moja Abu Huraira akaulizwa, wewe Abu Huraira, mtu amemjia, hebu niambie, nipe tafsiri ya uchamungu. Uchamungu ni nini? Abu Huraira akasema, ulishawahi kupita kwenye njia alafu ile njia ina miba yote, unaonaje wakati unapita kwenye ile njia, unapita katika aina gani ya kupita? Akasema, nitakuwa na tahadhari sana wakati nakanyaga ili nisichome na miba. Asema basi hiyo ndiyo takwa, yaani huo ndio uchamungu. Ndio Mtume kule asema ittaqillaha haithuma kunta, mwogope Mwenyezi Mungu popote uwapo. Yoyote aliyesimama kufanya ibada kisawasawa, yoyote aliyesimama kumcha Mungu kisawasawa, yeyote ambaye hajachanganya huku anafanya ibada huku anazini, yoyote anayefanya ibada hachanganyi huku anafanya ibada huku anaiba, yeyote ambaye anachanganya ibada, anafanya ibada ili hali anaofitini watu, yeyote na akisimama kwenye ibada kama ana matatizo hayo, basi siku zote hatakuwa mtu salama. Sallu ala nabi, hatakuwa mtu salama. Kwa hiyo tusimame katika uchamungu, tusimame katika ibada kisawasawa. Kama tumeamua kwamba sisi ni Waislamu, basi tumwangalie Mwenyezi Mungu ametuelekeza nini kwenye Uislamu wetu, ndio ile wala amalu bitanzil. Na yeyote aliyesimama katika sifa ya kumcha Mungu na akafanya ibada sawasawa, basi hata kama atateleza, iko siku atarudi kukaa sawasawa. Bwana mmoja alikwenda kusomeshwa uchamungu.
Yeye alikuwa ni kijana, bahati kuna mwalimu anasomesha, na yeye somo analosomesha ni uchamungu, ana wanafunzi wengi. Yule bwana kidogo akawa na upungufu kidogo, lakini mama yake akamwambia, ngoja nikupeleke ukafundishwe. Alipopelekwa kwenda kukaa kwa muda, ikafika wakati akaambiwa sasa ameshahitimu, haya nendeni zirudini huko, lakini ninaona si wanafunzi wangu wote niliowafundisha, mwende mkafanye kazi walizokuwa wakifanya baba zenu. Basi yule bwana akarudi kwa mama yake, mama, mzee wangu amefariki, hebu naomba uniambie alikuwa anafanya kazi gani? Yule mama akawa mzito, wakasumbuana wakasumbuana, bana, haiwezekani, lazima uniambie. Mama akamwambia, unajua kazi alikuwa akifanya baba yako? Ndio maana nakwambia uniambie baba alikuwa anafanya kazi gani. Na baba yako alikuwa mwizi. Nasema na baba yako alikuwa mwizi, hiyo ndio kazi yake. Sasa yule kijana akasema, kwa kuwa haya ndiyo maagizo tuliyofundishwa na mwalimu wetu jinsi ya kuwa wacha Mungu, baba yangu alikuwa mwizi, basi acha mimi niibe. Inaonekana katika maelekezo ya mwalimu wangu hapo kuna sifa ya kunitia kwenye uchamungu. Akajifunza namna ya kuiba, unavunjaje na hivi na hivi. Akatoka siku moja akaingia nyumba, nyumba ni ya watoto mayatima, aya jirani. Akaenda kutaka kufungua, akasema hapana, laisa min attaqwa idhamu jari, sio katika uchamungu kuoga majirani, sio uchamungu, acha hapa, sitaiba. Akaenda nyumba ya pili ya watoto yatima, asema laisa min attaqwa, hii sio katika uchamungu kuoga watoto mayatima. Akaenda nyumba ya tatu, alipofika ni tajiri, asema sasa huyu ndo anastahili kuibiwa. Akatafuta namna ya kuvunja, akaingia bila wenyewe kujua, akaenda mpaka sehemu inayohifadhiwa fedha. Bahati wanahifadhi fedha wenyewe wale huwa wanaandika fedha zinazoingia, fedha za mwaka, fedha za miaka kadhaa, wanahesabu, wameweka na zingine wameziweka kwenye kasiti. Kijana yule akafika pale, akawasha taa za kandili, akasema sasa, hebu nipitie madaftari kwanza. Akaanza kupitia madaftari ya zile fedha, akasema huyu bwana inaonekana hajalipa zaka, ana muda mrefu hajawahi kulipa zaka. Sasa ngoja nimpigie hesabu anapaswa kulipa. Bwana akachukua kalamu akaanza kutia hesabu. Bahati nzuri alikuwa ni fundi mzuri wa kugawanya. Sasa mpaka kuna karibia kucha, mwenye nyumba haelewi, anasema kuna nini? Akatoka kwa tahadhari, afika kuta mlango umefunguliwa, asema achungulia, mbona mtu kakaa anaandika, anapiga hesabu, yuko makini kabisa. Bwana vipi huko? Akasubiri kwanza. Yule bwana anaendelea, anaendelea mahesabu, anaendelea mahesabu, anaendelea mahesabu. Akaenda kumwita mkewe. Mkewe huyu chuo ni shani ya Mungu, leo kuna mtu yuko ndani pale, sio na nini. Kufika pale wanaingia, yule bwana ameshamaliza hesabu sasa, alhamdulillah. Sasa sikilizeni bwana, mimi ni mwizi. Nimekuja hapa kuwaibia. Lakini kabla ya kuiba nimegundua nyinyi hamjalipa zaka. Kwa hiyo nimefanya kazi kubwa ya kuhesabia sehemu ya fedha mnataka kulipa ni hii hapa, hii ndiyo haki yenu ambayo mimi napaswa kuilipa. Lakini kwa kuwa wakati wa sala umekaribia, haya kachukueni udhu na mimi nichukue udhu tusali kwanza alfajiri, alafu mimi nifanye shughuli zangu niondoke. Wanachukua udhu, wakakaa nyuma kwa tahadhari, wanasali huko na wasiwasi, mtu wa aina gani mwizi huyu? Sallallahu ala Muhammad. Sasa baada ya swala kuisha, hapo hebu tulia kwanza. Kweli wewe ni mwizi? Asema naam.
Akasubiri tena, mkewe akajadiliana na mke wangu, mtu huyu naonekana mtu mwema sana, ametufikiria wema, ametutoa kwenye dhima Mwenyezi Mungu, na kama hatujalipa zaka ametupigia hesabu. Huyu ni mtu mwadilifu, atatufaa sana katika familia yetu. Unaonaje tumwozeshe binti yetu? Mke asema bila amri yako. Wakarudi akamwambia, kwa kazi kubwa uliyofanyia, tunakuomba kazi ya wizi uache, sasa wewe utusaidie, tutakuozesha binti yetu. Yule bwana akapata bahati, akaozeshwa nani? Binti. Hiyo ni athari ya nini? Ya uchamungu. Ndugu zangu, mnanielewa vizuri? Kwa hivyo yeyote unayemuona anakwenda vibaya, tuchukue nafasi ya kumnasihi na kumkumbusha. Inawezekana kumeingia doa katika nafsi yake, bila ya kulifuta lile doa, basi ataambukiza na wengine, ataambukiza na wengine. Ama inawezekana anachanganya changanya mambo, anachanganya huku, anachanganya kule, anachanganya kule, alafu anasimama na kwenye dini pia anachanganya huko pia. Sasa hatosimama hata siku moja kuinyosha dini namna hii. Tufanyeni kazi kubwa sana ya kurudi na kujitathmini kwamba tumeelekezwa nini na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili ni namna shekhe alivyoeleza namna anavyoshirikiana na watu wa taasisi mbalimbali. Taasisi mbalimbali, kila taasisi ina mtazamo, ina maono yake, ina ilivyopokea. Haiwi sababu ya kutenganisha. Anasema siku moja shekhe mmoja anaitwa Muhammad Abdul Fath al-Bayamuni kwenye kitabu chake anakiita Wahdatul Islamia, ndani mle anasema aliulizwa Abu Ala al-Maududi, Abu Ala al-Maududi anaulizwa Abu Ala al-Maududi kuhusiana na farka zile firka mbili zilizo India kati ya Jamaatu Tablighi na wengineo, namna ambao hawaelewani. Hawa jamaa wengine wanawaona watu wa tablighi kwamba hawa ni watu hawana elimu, hawana nini, wanaingia baa, wanamchukua mlevi, wanaenda naye msikitini, twende ukaswali, wanakwenda wanamkamata mtu hata hajaoga janaba, wanamwambia ingia msikitini, twende ukaswali, kaa sijui toka siku ngapi. Wanasema hawa watu hawafai katika jamii. Wewe unasemaje Abul Ala al-Maududi? Akasema neno moja tu, innahum yasudduna thara, hakika hao wanaziba tundu, la nastatiu ala saddiha, sisi hatuwezi kuliziba. Hakika wao wanaziba tundu ambalo sisi hatuwezi kuliziba. Nini maana yake? Wanafanya kazi ambayo wewe hutaweza kuifanya. Mtu anayetoka na mabegi karibia mwezi mzima anatembea kwa miguu, wewe hapa na pale ukitembea jasho linatoka, presha nini. Kwa hiyo wewe unayo nafasi yako kwenye dini na yule anayo nafasi yake kwenye dini, ukichanganya mnasimamisha dini. Lakini nyingine ni kuhurumiana, kuhurumiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kazi anazofanya mwanachuoni ni kazi kubwa sana, hana fungu lolote la mshahara. Yeye muda wote akiamka anafikiria waumini wangu, anafikiria dini yangu. Wewe ukiamka unafikiria kiwandani, bosi wangu jana tuligombana nikamwombe vipi msamaha, unafikiria mbegu zangu zimeharibika, unafikiria, lakini yeye anafikiria Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumuuliza yaumul qiyama, nitamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Lazima tuwahurumie sana. Ndugu zangu, nitoe mfano mmoja wa amiri ambaye alikuwa akiitwa Malik ibn Dinar. Siku moja amekaa anakula chakula, Akatokea paka akakokora nyama, hata ya paka au nyama yoyote au paka, hasa paka, unapoishi naye anakujua, na paka ana tabia kabisa, anafahamu kila mtu ndani. Huyu ni Salim, huyu ni Muhammad, huyu ni Ahmed, huyu ni Maimuna, huyu ni nani, anawajua kabisa. Huyu ana huruma, huyu mjeuri, huyu atanipiga akiniona. Ndio maana kuna watu unaona paka akiona nao anaanza kumkimbia, lakini wewe kama unaishi naye paka vizuri, akikuona hakimbii, utaona anakufuata, anakufuata, anapita kwenye miguu, anawajua watu wake. Hata kikiwekwa chakula cha watu 10 utamwona anawaacha wote, anakufuata wewe. Hivyo ndivyo alivyo paka. Sasa paka alipobokora kile chakula, kipande cha nyama, ikawa yule amiri anashangaa, mbona amebokora alafu anakimbia? Huyu ana tatizo gani? Sasa ada yake ni kwamba anakuja pembeni, unachukua, unamwekea, anakula pale pale na wewe ukiwepo. Kwa nini amechukua anakimbia? Kwanza amejua kuiba ni vibaya, kwa hiyo anakimbia kwa kosa lile ambalo amefanya, anakimbia mbele yako usije ukamdhuru. Sasa hebu nimfuate, enda wapi? Akamfuatilia mpaka afika mahali anamkuta yule paka anachuchumia, anapeleka mdomo wake, anaweka kile kipande cha nyama kwenye tumbo, anaanza akashuka, wewe akakimbia. Huyu paka mbona hakula yeye? Anachungulia vizuri, amuona nyoka ana jicho moja, anakuja pole pole kinyonge kabisa, anachukua ile nyama anaivuta, anaenda zake. Hao ni wanyama. Angalia huruma ya paka na nyoka, watu ambao wanyama ambao wakikutana ni maadui. Leo yule amekuwa mwema, anamfanyia hisani nyoka kwa sababu ya uovu wake na kilema chake. Kwa hivyo ili tuweze kufaulu, kwanza tuhurumiane sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi, tusichukiane. Mafanikio hayaji kwa chuki na kuhasimiana na kusemana vibaya. Kila mmoja anatoka anakuwa mahala anamfikiri mwenzake. Wanapofanya kazi watu wa nyumba moja, wanatakiwa lao liwe moja, iwe ni nyumba moja. Katibu wa mkoa, shekhe wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa au wa wilaya au wa kata, wanatakiwa wawe kitu kimoja. Hata kama kuna mwenzao kateleza, wao wanakuwa wamemeza ile siri, wanakanyana kimya kimya. Bwana, kweli hapa mzangu binadamu ya kupitia mahali kweli. Sasa sasa hapo andika hivi, andika hivi, kaibika kweli. Sasa andika basi, tumalize ama tumalize. Ndivyo watu wanavyoishi. Hata hizi serikali hizi, msikii watu ni wa kweli sana. Mtu anazungumza ufisadi, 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 subiri unasikia kamatwa na yeye kaiko ndani, kwa sababu yeye ilikuwa anafanya mambo kumbe anayafanya, alafu kwenye mbele mbele alifanya kama vile hafanyi. Sasa bila ya kuwa tumeshikana pamoja, siku zote kiongozi akijiona yeye anajua zaidi kuliko kiongozi wake, jamani, hapo tunakuwa tumefeli na tumedondoka. Mambo ya shekhe yabaki ya shekhe ambaye ndio mwenyekiti anayepaswa kuuliza chochote. Mambo ya katibu yawe ya katibu. Haya ndio mafunzo mufti wetu anayotufunza siku zote, anaimba tushirikiane, tuibue miradi. Tutaibuaje miradi kama hatuwezi kukaa pamoja? Tunalala vichogo mbele ya macho, unamchekea mwenzako, akitoka unamtafuna, unammaliza. Hatufiki kwa sura hiyo. Tukipendana tupendane kwa dhati. Najua kabisa mimi sina mwenzangu mwingine zaidi ya huyu, kama alivyo mkeo. Una miaka mingapi hujamwacha?
Hajakukosea. Kwa ifike mahali kuna mambo kayafanya shehe, baraza lake likae limseme shehe. Asitokee mtu wa kitengo kingine kuanza kumsema shehe. Kafanya mwenyekiti, shehe ndiyo overall wa wote. Sasa wale anaelekeza tu halmashauri, tukaeni na hao warekebisheni. Katibu ndio mtendaji mkuu, shughulika nao. Sasa itisha mkutano mkuu, itisha baraza la mashehe. Wakishaitana wanatengeneza mambo yanakaa sawasawa. Leo kwenye misikiti siku za Ramadhani utaona tu namna mamlaka yanavyoingiliana. Baada ya kabla ya adhana, watu wamevumilia kutwa mzima kutoka asubuhi mpaka jioni. Imefika muda tule mpaka saa 12, 12, kila mmoja anaangalia saa. Siku zote hawaangalii tena, anasema mwadhini, mbona anawahi sana? Kila mmoja anaangalia saa, na ikishafika muda unaona bwana, wakati imamu hajasema wakati kazini bwana, asubiri bwana, imamu nini wakati wani juu nimesema eh? Mtume anatufundisha min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yani, katika uzuri wa Muislamu ni kuacha mambo yasiyomhusu. Wewe maamuma, kwanza swala zenyewe ndio umeonekana hiyo Ramadhani, subiri wakati ufike. Ukianza tafrani, hata mweka hazina naye ana sauti pia kwenye swala. Mwenda kazini bwana, sawa, lakini imamu nini, mimi si kiongozi bwana. Wewe ni kiongozi, sio wa swala. Wewe kazi yako kukamata fedha, kuagizwa toa, lete, andika, tunza hivi. Na kila mmoja anakuwa na mamlaka, kila mmoja nani asikilizwe? Imefika mahali hata walimu wa madrasa hawaonekani watu wa thamani kuliko watu wa kamati. Akitokea mwalimu anakaribia mwalimu ambusu mjumbe wa kamati mkono kwa sababu ya uoga namna anavyomtisha kwa cheo chake. Leo mimi mwanakamati bwana, wewe namna gani? Kwa mwalimu watu maskini Mungu, basi. Nenda nje kuna kikao chetu bwana. Mambo hayahusu basi mwalimu wa madrasa tu. Nenda. Kama atabahatika ataitwa kuja kutia fatiha. Watu washamaliza kikao chao. Njoo njoo njoo, hapo kile fatiha fanyia dua. Sasa anapanda tena haya basi imeisha, dua ndefu za nini bwana? Imeisha. Nani sasa? Msiba. Hapo ndipo watu tulipoteleza kukamata yasiyotuhusu. Watu wa maendeleo wafanye maendeleo yaonekane, kama tulivyoona kwa shehe wetu hapo. Ameeleza kata yake ina gari, wewe pata wivu, nenda na wewe kwenye kata yako, kahakikishe kwamba kunapatikana gari. Mwingine naye kwenye kata yake hakikisha kunapatikana gari. Sasa gari gani? Gari yenyewe kwanza la siku nyingi, gari yenyewe kwanza wale wamenunua sijui mtumba, gari yenyewe sijui ile sijui fedha sijui wasta au wamepiga. Wewe una hata baiskeli unalalamisha gari kupigwa. Acha wapige, lakini silipo. Min husni islami mar'i tarkuhu ma la. Tajiri alikwenda akajenga nyumba ya ghorofa karibu na nyumba ya maskini, akajenga. Maskini mwenyewe asubuhi anatoka kwenda shughuli zake, naye atoka naye na kwenye mambo yake na biashara zake. Siku hiyo amekaa kule, yule tajiri anamsikia yule maskini analalamika, anamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nina shida ya fedha, tena na shida ya fedha dirhamu 100, lau ukinipa 99 Mwenyezi Mungu sitapokea. Shida yangu ni dirhamu 100, Mwenyezi Mungu nipe. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule tajiri akasema, anasema hata 99 hatapokea. Hebu ngoja. Akaenda akahesabu mpaka dirhamu 99, atia kwenye kifuko, akashuka mtu mmoja pale alipokaa, akaachia ule mfuko, ukatua kwenye. Unajua tu maskini walivyo, mfuko wa hela ushakuja, hata ile tena zipo.
Akafungua alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ashanijibu. Akaanza kuhesabu, anahesabu, anahesabu 99. Sasa Mwenyezi Mungu, mimi nakulalamikia siku zote, nataka dirhamu 100, umenipa 99. Ah, basi inawezekana mwenyewe umenipangia jambo lingine, kwa kuwa ndicho ulichonipa, basi Allah mimi nakupokea. Tajiri akaona, "Oh, sasa mzigo unaondoka." Mimi nifikiri akasema sizitaki, nazirudisha, nikachukua. Sallallahu ala Muhammad. Akashuka kwenye ngazi mbio, bwana Wizara nikupa mimi. Na wewe ni Mungu? Hapana, mimi silikuwa namuomba Mungu. Ah, mimi nimeona umesema. Ah, turudi kwenye kweli. Mimi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu na kachanipa. Hapana, mimi ndio nakupa. Ah, wewe ni Mungu? Ah, hapana. Sasa imekuwaje? Wakabishana na mimi, nipe amsitoi. Hizi kanipa Mungu. Bwana nipe na sikupi. Yule bwana akaondoka akaenda kwa kadhi kushtaki. Kadhi imekuja kushtakia, kuna mtu amenidhulumu fedha zangu. Basi kamwite. Yule bwana akafuatwa na ndio unaitwa na kadhi. Na sasa mimi maskini, uwezo wa kwenda kwa kadhi, kadhi mtu mkubwa na hivi mimi siwezi. Nitakwenda lakini kuna mchafu unanuka hivi. Nitafutie joo basi kubwa na mimi nivae hivi. Na hilo tu, akapanda juu, akaenda akachukua kama bado sina kilemba. Yule bwana akarudi, akaenda akachukua kilemba, akamletea. Ambaye bado sina kubali za kuvaa za kuficha kwa kadhi. Akaenda akarudi akachukua kabati akampa. Basi nipe na farasi sasa kuendea. Yule bwana akaenda akamchukua farasi akamwambia huyu tajiri akapanda farasi wake na yule maskini akapanda farasi wake, wote walikwenda kwa kadhi. Kufika kwa kadhi, kadhi, haya tumefika, mimi ndio niliyemshtaki na huyo hapo, naam. Haya bwana, unashtakiwa kwa wizi wa fedha, umechukua fedha za watu. Makadhi, kabla hatujaendelea, bwana huyu kichwa chake kinapata moto kila baada ya wakati, hana akili vizuri, anadai vitu ambavyo si haki yake wala si kweli. Ili ujue ni kweli, ili joo nililovaa atasema ni la kwake. Tajiri asema ndio la kwangu, si nimempa mimi. Unaona? Joho nivae mimi alafu ndilo la kwako. Sasa kadhi, ili ujue kwamba hana hamnazo, hata kilemba atasema ni cha kwake. Sasa ndio ameniambia nimpe, unaona? Sasa kadhi cha yule farasi, unaona nikija naye vipi? Sasa ndio. Basi pia atasema ni wa kwake. Sasa yeye ameniomba nimpe. Sasa kadhi, unaona? Huyu hana akili kutoka na tutaki sisi kesi ya kujichana. Wakaondoka. Bwana akapanda farasi wake anaondoka, alafu anamnong'oneza anamwambia, min husni islami mar'i tarkuhu ma la yaani, mjinga mzigo wa kwangu leo. Katika uzuri wa mtu Muislamu ni kuacha yasiyomuhusu, acha upumbavu. Ile ishachukua ile ni ya kwangu. Ilikuwa mimi namuomba Mungu, ili kuna inakuhusu nini? Kwa hiyo tukifanya yanayotuhusu sote tutapiga hatua za kimaendeleo sana. Mjumbe wa kamati afanye kazi yake ya kamati, tena aulize, mimi ni mwanakamati wa kamati ya fedha, mbona hatujakaa? Asiulize habari ya mhadhiri kaadhiri vibaya, yule ana lafzi vibaya, wewe haikuhusu. Inamuhusu ni yule mtaalamu. Asihoji mtu mwingine kabisa kutoka huko baraza la mashehe, anahoji mradi mali, wakati watu wa halmashauri wapo, wanapaswa wao wahojiwe sasa mali zile vipi, lakini wao wasitoke kuanza kufujo kwa sababu ya zile mali. Turudi katika mstari, tumche Mungu, tufanye yanayompendeza Mwenyezi Mungu na tufanye yanayotuhusu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katibu Mangola, ratiba yenu inasemaje? Barakallahu fik. Naam. Jamani, naam, ndugu zangu,